Oye. Asante sana. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana wazee wetu wa Club Young Africans ambao wameambatana na sisi, Mzee Msumi, Mzee Motisha, lakini mwenyekiti na mratibu wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa kipekee niwashukuru pia viongozi wa tawi hili. Kama tulivyopewa risala, bado hamjafanya uchaguzi, lakini mna mratibu na sehemu ya uongozi ni uratibu. Lakini kwa kipekee nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana wanachama wa Young Africans ambao wameambatana na sisi kwenye safari hii. Nawapongeza sana kwa kushiriki kwenye hafla hii ambayo ndugu zetu wenye tawi ambalo tawi hili limeombwa kutumika jina langu, kwanza niwathibitishia kwamba nimetoa ridhaa. Lakini la pili, mmeniomba pia niwe mlezi wa tawi hili, hilo pia limepita. Lakini zaidi ya hapo, yako mambo kadhaa ambayo mmeyaweka kwenye risala yenu. Nataka niwathibitishie ya kwamba kwa ukarimu mkubwa nimeyaridhia yote mliyoyaomba na nitayatekeleza. La kwanza, ujenzi wa choo tutaufanya kwa 100%. La pili, upatikanaji wa redio na spika tutaifanya kesho. La tatu, kompyuta pamoja na printer tutafanya kesho. Yote ambayo mmeyaomba, na kama kuna mengine yameandikwa kwenye risala, hayo machache ambayo nimeyataja tutayatekeleza kesho, kuanzia kesho. Lakini pia nafikiri mmezungumza kuhusu white stick, na kwa Jecha, tawi lina wanachama wangapi?
Na wanachama 138.
138.
138.
Katika hao wanachama 138 tutaleta stick 138. Naamini wako wanachama wa Young Africans ambao watakuwa nazo stick zao, lakini wale wenzetu ambao sio wana Yanga pia wanufaike na mtaji huu. Zaidi ya hapo, sisi ni familia moja, tukiachilia mbali ushabiki wa vilabu vyetu, lakini tunapaswa kusimama kama familia moja. Na manufaa ambayo Young Africans inaleta kwenye tawi hili sio tu kwa ajili ya wanayanga, lakini ya wote. Nichukue fursa hii pia kuambia viongozi ambao watakaokuwa wanasimamia mambo haya, tubaki kuishi kama familia moja bila kutengana kwa namna yoyote. Zaidi ya hapo, tutakuwa na nafasi ya kusajili wanachama wetu 138 katika tawi hili, lakini pia wanachama hao watakabidhiwa kadi zao za wanachama, lakini pia kupitia idara ya wanachama, wanachama wetu wote wa tawi hili na wale ambao watatamani kuhudhuria mchezo wetu wa siku ya Jumamosi dhidi ya Al Ahly, tumeahidi tutaleta usafiri hapa na Leka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tiketi zenu zitaandaliwa na afisa ambaye amekuja kuwahudumia ndugu yenu Jecha na kuwapeleka kwenda kuhudhuria mchezo dhidi ya Al Ahly utakaofanyika siku ya tarehe 2 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans ni timu ambayo inaheshimu kila aina ya mtu katika nafasi yake, na sio tu kuheshimu na kuonyesha pia mapenzi kwa watu hao. Tunaye mshabiki wetu mmoja maarufu sana ambaye nafikiri anapaswa kuwa ni sehemu ya iconic spectators au mashabiki maalum kabisa ambao wamekuwa wakihudhuria michezo yetu yote pale uwanja wa Benjamin Mkapa, na yeye anayo changamoto ya kutokuona. Hii ni zawadi kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga kwenda kwenye klabu yao. Na siku ya Jumamosi pia tutadhihirisha kwa kuchukua wanachama wetu na wale ambao sio wanachama watakaotamani kwenda kutazama mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Kwa kipekee kabisa niseme kwamba hili ni moja katika matawi maalum kabisa ambayo Yanga inajivunia kufungua tawi kama hili. Inaweza kuwa ni la kwanza katika historia ya vilabu kuwa na tawi linalowahusu watu sio wenye tu changamoto za kiafya, lakini wenye changamoto za kuona. Na wanachama hawa wakawa ni wanachama hai walioweza kujisajili na kulipa ada zao. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana watu wote walioshiriki kufanikisha uzinduzi wa tawi hili, ikiwemo nyie wanachama wenyewe pamoja na viongozi wenu. Lakini mwisho, kupitia nafasi hii basi tawi hili liwe somo kwa matawi mengine ya wanachama wa Young Africans. Tujifunze kupitia tawi hili. Kama ikiwa tuna wanachama ambao wana changamoto ya kutokuona na wakaona wanayo sababu ya kuongeza thamani kwenye klabu yao, vipi sisi ambao tumepewa baraka ya kuona tunafanya nini katika kujenga thamani ya klabu yetu? Hebu tujifunze kutoka kwenye tawi hili ambalo leo linazinduliwa rasmi likiwa lina wanachama 138. Kama mwana Yanga unapata fursa na zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kuona kinachopita mbele yako, lakini pia ukaona quality ya wachezaji wa klabu ya Young Africans live, unashindwa vipi kuwa mwanachama hai na ukajisajili? Kwa kweli hili ni somo kubwa tulipate kwenye matawi mengine ambayo wanayanga wanajinasibu kuwa karibu na klabu yao. Tujifunze kupitia tawi hili. Kama tawi hili limeweza, vipi matawi mengine yanashindwa? Nini maana yake? Maana yake tuongeze usajili wa wanachama. Tunapotaka hii klabu ifanye vizuri na kufanikiwa kimataifa, tunahitaji nguvu ya fedha. Nguvu ya fedha inapatikana kwa mwanachama kutoa ada yake ya wanachama na yeye kuwa amechangia financially kwenye maendeleo ya klabu yake. Tukifanya hivyo kwa umoja wetu, timu hii haitakuwa na nafasi ya kuzuiwa. Hakuna mtu ataweza kusimama mbele yetu. Mwisho kabisa, nimepokea ombi la kuhakikisha Bacca anabaki kwenye klabu hii kwa muda mrefu mpaka azeeke. Lakini pia tunapaswa kumuongezea mkataba na kuhakikisha maslahi yake yanaboreshwa. Kama alivyosema Ali, zawadi hii naitoa hapa leo kwenye tawi hili. Leo tutatangaza maendeleo ya mkataba kati ya Bacca na klabu ya Young Africans yatakayofanya acheze mpaka azeeke. Zawadi hii nimeitoa hapa katika tawi hili la Young Africans, na niwaambie tu, wakati anakuja Bacca alikuwa na mshahara ambao wakati huo ulikuwa mkubwa kwake, si ndio? Lakini sasa mshahara ule umeongezwa zaidi ya mara mbili. Hiyo ni kuthibitisha kwamba klabu hii inajali maendeleo ya wachezaji wake.
Niwahakikishia kwamba sio yeye tu, wako wachezaji ambao tuko nao ambao wamekuwa na msaada mkubwa kwenye klabu yetu. Tutaendelea kuongeza thamani ya mapato yao, tutaendelea kuongeza thamani ya mchango wao na kuenzi mchango huo, kama tulivyoanza kwa wachezaji watatu kuwapa nafasi ya kuwa na mchezo maalum unaowahusu wao. Afisa habari wetu wanasema tumewacha mbali wale watu wengine, si ndio? Sisi upande wetu tunampa thamani mchezaji akiwa bado anacheza kwenye klabu yetu. Wengine huwa wanafanya hafla za kuaga wachezaji, si ndio? Zipo na ni sehemu kabisa katika maendeleo ya mpira, lakini sisi tunawapa wachezaji wetu nafasi ya kutambua mchango wao wakiwa bado katika klabu yetu. Imagine mechi ambayo Bacca atakwenda kucheza siku ya Jumamosi, binafsi yake atakuwa anajisikia nini mchezo ule upewe jina lake? Hebu tafakari. Maana yake mchezaji yule anaona tunatengeneza attachment kati ya club na mchezaji, na hiyo inakwenda kumpa heshima. Leo nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamevaa misuli eh? Katika kuenzi culture ya Zanzibar, katika kuenzi utamaduni na maisha ya Wazanzibari, utamaduni wa maisha ya Watanzania, utamaduni wa maisha ya watu wa mwambao wa pwani. Ni nafasi maalum ya kukuza utalii, ni nafasi maalum ya kukuza culture ya Watanzania, lakini nafasi ya kumpa mahusiano mazuri kati ya mchezaji na klabu yake. Na sisi kama viongozi wa klabu ni nafasi yetu kutoa shukrani kwa mchezaji husika kwa mchango aliokuwa nao katika maendeleo ya timu yetu. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tujitokeze kwa wingi katika mchezo wa Al Ahly utakaofanyika siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa majira ya saa 1 jioni. Twende tukaiunge mkono timu yetu. Kama sisi wenyewe hatutaiunga mkono timu yetu, nani aje kuiunga mkono timu yetu? Tukutane pale kwa pamoja, tuishangilie timu yetu na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa matokeo.
Sasa tayari rais wetu ameshakamata mkasi na nitahesabu mpaka 3. Tutashangilia na kupiga yowe la nguvu, upande wa pili wasikie. Leo tawi letu la Engineer Hersi wasioona hapa Kinondoni limezinduliwa. Haya, tuhesabu pamoja. 1, 2, 3.